You made family and friends feel very welcomed in our home. You were patient, kind, and a very respectable person.
Viongozi tofauti wakiongozwa na waziri wa kawi Opiyo Wandayi sasa wanadai haki kufuatia kifo cha Kioko.
What caused Willis' death and who was responsible? That is our collective responsibility, and I'm sure the government is going to do whatever it takes to unravel this grisly murder of our MPs. Tell us the fundamental motive behind the demise and the killing of Willis.
Mwili wa Yeko uligunduliwa kwenye mpaka wa kaunti za Siaya na Kakamega mnamo Oktoba tarehe 23 saa 8 alasiri baada yake kutoweka kwa siku kadhaa akiwa amehudhuria hafla ya mazishi huko Gem. Gari lake lilipatikana katika kituo cha mafuta huko Sabatia kwenye kaunti ya Vihiga. Kamanda mkuu wa serikali Dr. Johnson Oduor amebainisha kwamba Yeko amefariki dunia kutokana na majeraha ya kichwa. Majeraha hayo yalisababisha kutokwa damu kwenye ubongo. Haya yanajiri huku maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI wakiwatia nguvuni washukiwa wanaohusishwa na mauaji ya Willis Yeko. Omar Ali Mohamed, mmoja wa washukiwa wakuu katika utekaji nyara na ulawiti wa mwanablogu katika kaunti ya Mombasa kwa jina Bruce John Khanjira, amekamatwa katika mpaka wa Lungalunga akijaribu kutorokea nchi jirani ya Tanzania. Omar Ali amekuwa mafichoni tangu kutekeleza kitendo hicho cha kikatili mnamo Septemba tarehe 12, akiaminika kuwa katika mawasiliano ya mara kwa mara na wahusika wengine waliotambuliwa baada ya tukio hilo. Uchunguzi umebaini kwamba Omar ndiye mwenye kukodesha gari aina ya Nissan Note lenye ambalo waathiriwa waliteka nyara kutoka nyumbani kwake na kupelekwa kwenye eneo la tukio. Kwa sasa Omar Ali anazuiliwa na anatarajiwa kuhojiwa na makachero wa DCI, akisema kwamba kukamatwa kwake kutosaidia kutambua wahusika wengine ili kuhakikisha mchakato wa haki unapatikana kwa mwathiriwa Bruce John. Mbunge wa Githunguri.